Bana, mambo vipi mtazamaji wa Khomein Online TV? Mimi naitwa Ramla Masali na leo tupo katika viwanja vya Umoja ama mtaa wa Umoja mkabala na uwanja wa Nangwanda. Sijaona kwa ajili ya kuzungumza na kijana ambaye ameamua kujiajiri katika biashara ya kusafisha kucha, kupaka rangi kucha na mambo mengine kama hivyo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga naye story ili tuweze kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kimemsukuma yeye kuingia katika kazi hiyo, na tumeona kazi hii imeajiri vijana wengi. Kuna ambao wana ofisi zao rasmi na kuna wale ambao wanatembea. Bana, mambo vipi?
Fresh, niambie dada.
Fresh sana. Jina lako ni nani?
Mimi ninaitwa John, lakini kwa jina ambalo la kikazi linatumika John Makucha. Yeah man.
Sawa. Sasa mimi nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuingia katika kazi hii ama career hii ya kusafisha watu kucha, kuwapaka rangi?
Yeah.
Ilikuwaje?
Kwanza mwenyewe nilitokea kuipenda kazi. Nilivyoona vijana wenzangu wanafanya kazi, basi nami nikatokea kuipenda kutoka maoni, basi nami nikajifunza, nikaweza, nikaendelea kufanya kazi zangu kama kawaida kama unavyoona.
Yani kujifunza kwake kuna kuwaje? Ni kwamba unaenda shule unasomea ama kuna chuo au unaenda tu kwa mtu unajifunza alafu ndo unaweza?
Kama kipindi cha nyuma ni maana yake tunazungumzia zamani.
Yeah.
Yaani zamani kabla kazi bado haijatawala watu wengi, sawa. Mara nyingi watu walikuwa wanajifunza labda walikuwa wanasomea. Ila sasa hivi mara nyingi kwa sababu kazi imeshasambaa mtaani, huwa tu mtu anakuja hata kwangu mimi naweza nikamfunza kazi akaweza na akapata kujitafuta riziki yake.
Kwa upande wako ilikuwaje? Ni ulienda kwa mtu?
Kwa upande wangu mimi nilienda kwa mtu ambaye ameenda kusomea.
Aha, ndo akakufundisha.
Na mimi pia nikaenda kuchukua maujuzi kwake.
Kuna changamoto gani hasa ambazo unakumbana nazo kupitia kazi hii ambayo unaifanya?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto zingine sio za kuzizungumzia.
Yeah, zungumzia zile ambazo zinazungumzika.
Changamoto tu tunaipata hapa labda kazi, watu ambao tunafanya hizi kazi ni kupitia vifaa vya kazi, kwa sababu yani vifaa mpaka tuagize nini, umeelewa? Ukizungumzia Mtwara unaweza kuzunguka ukazunguka Mtwara mzima usipate kifaa. Ndio changamoto kubwa kabisa ambayo sisi tuko nayo hapo, kwa sababu maduka yale ambayo tutapata vifaa hivi ni hamna.
So inakuwaje ili kukabiliana nayo hiyo changamoto?
Tunapambana kwa sababu tunataka kula, tunapambana tukijipanga, tukikaa vile zamani tunaagiza mzigo Dar es Salaam na kuja. Yeah.
Oh, sawa. Unapambana vipi na hii hali ambayo huwaga inatokea katika saluni nyingi za kupamba mambo ya urembo kama hivi, kusafisha kucha na kupaka rangi? Kuna wadada wengine ambao wanakuja ndo desturi yao tuseme kwamba wamezoea kuvaa nguo ambazo ni fupi, mapaja yote yako nje, na wanakuja hapa na wao ni jinsi ya kike na yeye ya kiume. Unakabiliana nayo vipi hii hali ikitokea?
Mara nyingi sana wanakuja wa aina hiyo wako wengi sasa hivi, kwa sababu wakati wa sasa hivi mwenyewe unajua sawa. Lakini mara nyingi sana mimi siangaliagi hicho kitu. Wanachokiangalia mimi kwanza nipate maokoto. Umeelewa sio? Yaani kiweka imani yangu kwamba hapa nimekuja kutafuta pesa, basi hata kama vitu vile naviacha pembeni.
Na wateja wengi ambao unawahudumia wewe hapa ni aina ipi, ya kike ama ya kiume?
Mimi ni watoto wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Hakuna wanaume wanakuja kuoshaga kucha?
Ni wapo ila ni mara chache sana. Yaani unaweza kukata miezi mitatu, miezi minne hujampata hata mmoja. Labda wanaosha kwenye masaluni ya kiume huko.
Hii kazi inakunufaisha vipi kimaisha?
Nakula, naishi, napata hela na ndio maana naendelea nayo mpaka leo.
Kuna watu ambao umewaajiri ama uko mwenyewe peke yako?
Hakuna watu ambao nimewaajiri, lakini niko mwenyewe, ila kuna madogo hapa hawapo saizi ambao na pia naona hapa nafasi kidogo.
Kusafisha kucha ina gharimu shilingi ngapi?
Kusafisha kucha? Yani kusafisha kucha kuna kawaida, yani inategemea na mteja amekujaje. Umeelewa? Kuna huduma 2000, 3000, 5000, 6000, 10,000, 15,000, 20,000. Yani inategemea na mteja mwenyewe amekuja vipi, yani kwa sababu siwezi kuangalia mfuko wake.
Oh. So kwa mwezi unaweza ukapata wateja wangapi labda ukikadiria tu?
Ni kwa hilo, yani kwa hilo sijafanya, sijajua kwamba kwa mwezi napata wateja wangapi, wala kwa siku sijajua.
Lakini kwa kukadiria tu 50 wanaweza kafika ama wanapita.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Changamoto.
Hilo siwezi kulijibu.
Aha, sawa.
Yeah.
Hao wanaokuja kusafisha kucha hapa ni kwamba kuna kitu special ambacho wamekiona kwako mpaka wakashindwa wenyewe kusafisha kucha ama ni vipi?
Yani ujue ni huduma kama huduma zingine, kama labda wewe unavyokuwa na nguo zako, kwa sababu nguo zako kama unazo nyingi nyumbani kwako huwezi kuvaa hiyo kila siku. Hata kama ikiwa pamoja lazima uifanyie usafi, umeelewa? Sasa ni hivyo tu, kwa sababu hata kucha hizi ni huduma tu za kawaida, si mwili. Kama unavyoenda saloni kwenda kuosha nywele, huwezi kukaa mwaka mzima hujaosha nywele zako, hata hiyo haiwezekani.
Tangu umeanza kufanya hii kazi yako, kuna msala wote umewahi kupata kutokana na baadhi ya wateja ambao wanakuja hapa wakaanza kukutaisia, mimi nimependa huduma yako, sijui nini na nini, alafu ikaleta mushkili kidogo?
Ni katika kupenda huduma, wateja wengi wamependa sana. Ila sasa sijajua yeye mapenzi yake yalikuwa wapi.
Yeah, yani ndio nazungumzia kuna wale wengine ambao wanaanzia huko kwamba nimependa huduma nini na alafu baadaye mambo yanazidi kuwa makubwa, alafu pengine yeye na mtu wake ukapata kashikashi.
Yeah. Unajua nimeamua kufanya kazi, umeelewa? Unajua kuna maamuzi ya kutoka moyoni yale kwamba mimi kazi hii nimeamua kuifanya. Kwa hiyo kwenye kazi kuna changamoto nyingi sana sana, umeelewa si? Kwa hiyo chochote utakutana nacho kile, kwa hiyo lazima kwanza ukitie moyoni afu kifanyie kazi. Unajua jinsi gani hii kama nishakutana nacho, unajua. Ukiona zaidi na zaidi kimezidi sana, unachukua taulo unamfunika, maisha yanaenda. Yeah.
Umeoa?
Na mke na watoto wawili. Na mke na watoto wawili.
Haikuathiri kwenye ndoa yako? Manake tunafahamu sisi wanaume tunaishi kwa hisia na nini, lakini wewe unashinda kama ulivyosema kwamba unashinda na wanawake, lakini mtu anakuja amevaa karibia, yaani mapaja yote yako nje, unashika miguu yake na nini. Hii kwenye ndoa yako vipi?
Mimi kwenye ndoa yangu naona iko fresh tu. Iko fresh, mke wangu yuko fresh, anajua anachokifanya. Na kazi yangu anajua kwamba huyu anatoka anaenda kazini. Anajua muda wake kurudi kazini, hata nikachelewa fresh. Nimechelewa kazini fresh, naishi fresh kabisa. Haina wasiwasi.
Ulianza hii kazi ndio ukaoa au ulioa kwanza?
Kipindi hicho nilikuwa nafanya shughuli zingine sio hizi. Simeelewa, baada ya tetesi tetesi na nini, kwa nini sifanya na mimi au yule anayefanya ni nani? Na mimi ngoja nikafanya. Nikatoka nikaenda zangu Dar, nikajifunza kazi, nikarudi tena Mtwara. Kipindi hicho nilikuwa nauza CD mtaani. Simeelewa. Lakini nilivyosikia washikaji waliko Dar, nikawa nauliza kwani wale washikaji mbona wametoka muda mrefu sana nyumbani, wanafanya shughuli gani kule? Kule bwana wanapiga shufani ya kucha na paka paka rangi nini, lakini wanapata pata. Nikasema sasa mbona wana miaka mingi sana mpaka sasa hivi, basi wanapata hela. Simesi, na mimi nikajivua, nikatembea zangu. Nipata shida shida kidogo, lakini nikasema kuna wakati utafika zitaisha. Nilivyojipanga nini, nikatoka kule nikachukua mzigo wangu wa CD, nikasema huku lazima nifike kwanza na kitu changu ambacho nimekizoea. Nikaja nacho hapa nikatimba timba, nilivyoona hizi issue baadaye zitanipiga chini hizi. Sababu CD kila siku mitandao utandawazi unakuwa mwingi. Nikaachana nazo nikaingia kwenye fani mpaka sasa hivi niko nayo.
Mke wako hakuleta shida wakati ndio unafanya hizi kazi, akiona mazingira yako ya kazi, akija kazini akiona unavyofanya nini?
Yaani shida inakuwa wapi ujue? Shida ni mimi mwenyewe, kwa sababu kama mke wangu yuko vizuri, ila shida zile nitakuwa nazileta mimi. Kwa sababu gani? Nikija kazini kama sieleweki, atanijua tu kwamba huyu jamaa haeleweki melesi. Lakini wewe najua jinsi gani ya kuishi naye, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi anajua nafanya kazi za kike na anajua kazi naifanya, na yeye mwenyewe nishamfanyia sana kwamba tunafanya hivi, nikamwelekeza kule tunafanya hivi, tunafanya hivi. Na akaelewa na akaja mwenyewe, nikashinda naye ofisini, akaona wateja tunafanya nao kazi, na akakaa kutwa mzima tukafanya yeye, nikamwambia chota maji, akaja akaweka kwenye beseni akaleta, nikafanya naye kazi. Basi ameshazoea sasa hivi, kawaida tunaishi tu fresh.
Mwanzo ulikuwa kidogo na
Hamna changamoto kama hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe najua changamoto haija kunitokea kwamba oh sijui nini kazi ile mimi sitaki sijui nini, hapana. Haja kufanya kwa sababu anapata na kula. Tufanyaje? Na mimi najua kabisa kama mimi sijasoma, kisomo changu ndo hiki. Atapona atamandi nini sasa? Kama hataki basi atatoka, atamtafuta yule ambaye yeye afanye kazi hiyo, si ndo maana yake? Yeye amekubali.
Okay, mtazamaji, baada ya kuzungumza na John Makucha, kwa sasa nataka kuzungumza na wateja wake ambao ndo wanakuja hapa kwa ajili ya kuhudumiwa. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Jina lako ni nani?
Naitwa Adija.
Hadija. Hadija, huwaga unakuja hapa kwa John Makucha kwa ajili ya kusafisha kucha, kupaka rangi.
Nakuja kusafisha kucha, nakuja kupaka rangi.
Na kitu gani hasa ambacho unapenda hapa, huduma za John Makucha?
Huduma za John Makucha huwaga zinakuwaga mzuri na zinakuwaga bora.
Kwa unakujaga labda kwa mwezi unakuja mara ngapi?
Niwezaga kwa wiki nikaja mara mbili.
Kwa nini kwa wiki mara mbili?
Inategemeaga na huduma yake.
Kwamba nikisafisha miguu, nikikaa baada ya muda fulani nakuja tena kusafisha miguu.
Au kuwa na ofa ambayo huaga na wapaga wateja wake ambao wanakuja kila siku?
Kwa ofa hapana, hamna ofa notwaga.
Kuna uspecial gani ambao John anao tofauti na wasafisha kucha wengine ambao wanapita mtaani ama wana ofisi zao, lakini umeona kuna utofauti kati ya hao na John?
Utofauti upo mkubwa sana sababu John ni kama vile unavyomuona, anatumia beseni, anakusafisha vizuri, anakufanyia scrub vizuri, anakupaka rangi. Na wale wa mtaani yani ni wanakuspray tu na maji chache cha kupaka rangi imeisha. Kwa hiyo utofauti unakuwa ni mkubwa sana.
Sababu zipi zinapelekea wewe unakuja kufanya hapa au kusafisha kucha hapa ama kufanya usafi wa kucha hapa baada ya kujisafisha wewe mwenyewe nyumbani? Kwa nini?
Utofauti ni upo mkubwa, ni kujisafisha mwenyewe na kusafisha mtu ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe mwenyewe utajisafisha tu kwa sababu umeshajisafisha. Na ukimfuata mtu direct, yani atakusafisha vizuri vile unavyovitaka wewe.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa wateja wa John Makucha walivyozungumza, wakionyesha kufurahishwa na huduma ambazo anazitoa John. Mimi naitwa Ramla Masali, tukutane wakati mwingine tena katika vipindi vingine kama hivi. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein Online TV, lakini Instagram @KhomeinOnlineTV, na kwa upande wa Instagram kwa sasa hivi X pia Khomein Online TV, pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina moja la Khomein Online TV. Tukutane wakati mwingine.